Nikubalisheni leo nitetee Stanley Ochieng aka Patelo. Mnajua nimeenda nikasikia hizo ngoma za Mauru Gwash, na ukisikia Mauru Gwash huku hizi video zake zina trend, Mauru Gwash anaongea kushinda Toxic, na vile anasema watu Unisa hawawawezi. Mauru Gwash, we hata ule unaharibu jina ule Gwash ule anapikanga kalongo because huyo ni mnoma hata kukushinda. Mauru Gwash, we nakuambia Patelo, hata Patelo hajui kuimba, lakini Patelo ako better kuimba kukushinda. Na nikakuangalia, kumbe wewe tu ni mtu mfupi, eh? Alafu umenona. Unajua kuna watu wengine ni wafupi lakini wako na mwili. Ukienda kufight nao akushike lock akuachili. Fight yako na Patelo ni 50-50. Patelo anaweza kukupiga. We ni mdomo uko nao. Mimi nawaambia niliona video za Mauru Gwash nikajua huyu ni msanii mbaya. Nimeenda nikasikia huyu jamaa, ushasikia ile radio inafanya ama ukienda kwa fan ufanye hivi sauti itatoka lelele. Huyu jamaa siuimbe, si ufanye wewe ni brother ya Tipsy Gee because unaimba vibaya, uko na sauti mbaya. Wewe nakwambia sahi Mauru Gwash, hiyo mdomo uko nayo wewe utaharibia Toxic. We tafuta discipline, punguza pang'ang'a na ukuwe mtu wa Toxic wa kumbebea nguo na kutumwa pombe because mziki bro hauwezi. Hizo vitu unaimba ni upuzi, hakuna pali unaweza enda. Na hiyo mdomo uko nayo mingi, na ni nini unasaidia nayo Toxic? Na hiyo ndo kitu niliambia Toxic, jisurround sahi na watu wanakusaidia. Kuna story fulani ya Jay-Z na sijui ilikuanga msanii mgani. Huo msanii alikuwa amebambwa na huo msanii alikuwa amesainiwa na Jay-Z. So huo msanii kwenda kotini, judge akauliza Jay-Z, huyu msee tukimwachilia unakubali akuwe under your care? Sijui ilikuangaje, Jay-Z akakataa because Jay-Z alijua huyu msee anaweza enda blande alafu ngori nirudie. Watu wengi walisema Jay-Z ni mtiaji, lakini hiyo ni ukweli, mtu mzima, eh. Hauwezi sema ati we utamwangalia na already mkokotini amefanya kitu mbaya, akienda afanye kitu ingine mbaya, si wewe ndo utabeba hiyo msalaba, atakurudishia career yako nyuma. So hiyo ni kitu Toxic anafaa kuangalia sana, because ukiangalia hii story ilifanyika kia Michael, point ilikuwa Mauru Gwash. Hiyo kijana ni useless na mdomo mingi, kwanza imechora matatu zingine za ufala. Yani kijana mwingine Mauru Gwash akichapwa vizuri, si hiyo vita nyaunyo, akichapwa vizuri na belt ama kofi mzuri, ataimba vizuri. Yaani anajijua Mauru Gwash, unajua kuna matembe zingine zinaitwa white zinauzwa kwa chemist, ama huyu kijana ana meza hizo. Siku hizi vijana wadogo mmeingilia drugs mbaya mbaya. Kuna ingine unauzwa 10 bob kwa chemist because hiyo ndo kitu nimefikiri Mauru Gwash ana meza white because mimi nawaambia ukisikia Mauru Gwash ameingia live ameshika bangi anaongea anasema kwa Unisa hawa sio watu wezi Unisa sijui mimi nakwambia nilikuwa nasikia nasema pa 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 vile Toxic ni mnoma hivyo vile Toxic anaimba mazee Mauru Gwash si ni hatari. Nimeenda nikaweka ngoma ya Mauru Gwash ya kwanza. Ai, unajua hata nilikuwa nafikiri hizi ma HS8 zimechapa. Nilikuwa nasikia tu alafu ni ile haiendi na tune. Unajua kuna watu wengine wako majuu wanaimba hizo masauti weird weird, lakini ngoma imewekwa auto tune na on tune, melody zake ni tamu tamu. Unajua pia unaweza toa sauti ingine weird, lakini umetoa hiyo sauti na mamelodi tamu tamu, yani kuna venye unaitoa. Ule ni kama amevuta bangi ameririma, alafu amekula shuksha za ufala eh, ah. Si kwa ubaya we Mauru Gwash. Tipsy Gee ni si msanii lakini hata Tipsy Gee amekushinda. Hiyo nakuambia ukweli. Godi tena wa Arbantone amekushinda. Mauru Gwash ameshindwa na watu wengi. Mauru Gwash ameshindwa na Patelo. Uko na mdomo mingi na Toxic. Toxic angalia sana. Angalia sana. Angalia sana. Huyo kijana ni bloody fucker. Ha? Ai. Unajua unasikia huyo mtu, ushaiona ule mtu anaongea anajichocha. Unajua huyu mtu ni fire. Juu yani vile anajichocha, mimi na si mshaona wale watu hata kwa war. Wale nishike, niachilie, niachilie, lakini akiachiliwa hakuna. Hivyo ndo nilikuwa naona video za Mauru Gwash. Najua huyu jamani hatari. Kumbe hakuna. Alafu Mauru Gwash wewe una tofauti na Patelo. Because pia wewe si unategemea Toxic na hakuna kazi unafanya because niambieni, na hiyo ndo kitu nauliza Toxic.
Mauru Gwash ana add value gani sahi kwa career yako? Mkiangalia wale watu walitoka na Lil Wayne, watu walikuwa kwa crew yake, 80% wamehit. Wale watu walikuwanga wasanii Tyga, Drake, Nicki Minaj, nani mwingine alikuwanga kwa crew ya Lil Wayne? Au tuseme watatu at least wanajua, yani ni wasanii. Najua walikuwanga na Lil Wayne lakini ni wasanii na ni wasanii wanakubalika, wanaweza imba. Mauru Gwash hawezi, hawezi. Sasa Toxic, mimi tunauliza na siulizi kwa ubaya, huyu kijana anaongeza value gani kwa career yako? Because huyu kijana usipochunga atakuharibia. Ana Mauru Gwash, wewe unafaa kuwa mpole, unafaa kuwa kama Bahati vile alikuwaga. Bahati alikuwa na kina Iyanii na Mr. Seed, alikuwa anatumwa kubuy mandazi na kupika, kuosha choo, kuosha nyumba. Mr. Seed akiwa na dem anatumwa CD kwa duka, na ukiangalia Mungu alibariki Bahati, Bahati akahit. But unaona Bahati alikuwa mhumble. Sasa alikuwa mtu wa mkono, hakuwa anaongea sana. Wewe ni mtu wa mkono na unaongea sana na una talent pia kama Bahati. We pia hauna akili kama Bahati, akili yako imejaa bangi. Najua Patelo sahii anasikia vizuri. Eh, nimekubali. Unajua sometimes ni poa ukiwa wrong ukubali. Nimekubali kwa situation ya Mauru Gwash na Patelo nilijudge vibaya, nikasema Patelo atapigwa na Mauru Gwash. Pole Patelo, Omera, nisamehe, siwe ni rafiki yangu. Unaona, si mimi nakwambianga tu kweli, upunguze pombe na upunguze bangi na upunguze jaba. Sahii uko na mokoro ako na pesa, ujijenge. Lakini kitu moja nimefurahi na Patelo siku hizi bibi anakaa kwa nyumba, but hiyo si point. Point yangu ni Toxic anafaa kujua ni nini anafanya, because wacheni niwaambie, mi sifurahigi wasanii wakichapa, especially msanii kaa Toxic. Hata ukiangalia video zake akianza tu alikuwa tu humble, ako base, anavuta bangi. Yaani hata kama siku ile unaisha uko umejiset, uko sawa, unaweza ishi maisha poa hata kama hutoi ngoma. Hiyo ndo fiti, because nawaambia ukikuwa mtu wa wivu na vitu zingine Mungu hawezi kupatia. Sio ni ujinga, because mi hata nashangaa watu wengine ati wanaonea Toxic wivu, na huwezi kuwa toxic na wewe ukitia tu bidii kivyako utahit tu kivyako. Hii keki ni kubwa, si Toxic amekuja na anaikula. Wasanii wangapi wamekuja na wanaikula? Na wale wako tu, wale walikuwa walezi ndo waikuli sahi, because wasanii wote wamechapa saa hii, wamechapa juu ya kuwa walezi na juu ya kufanya vitu vile vitu zilikuwa zinafanywa kitambo, unaona? So Toxic anafaa kujua, anafaa kufikiria future yake sana. Najua yeye ni Gen Z, lakini anafaa kufikiria watu anajisurround nao ina matter. Sahii anafaa kuangalia energy. Naget hiyo ndo kitu imefanya.